Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona niko na kina dada hapo warembo ambao wanawakilisha Kenya katika mchezo wa vikapu wa kina dada na ni washindi wa tuzo wa mchezo huu wa vikapu Afrika Mashariki. Niko naye Evelyn, niko naye Nelly na vile vile wachezaji pale wengine kina dada ambao kwa muda usio mrefu ataonyesha jinsi ya kupepeta mpira kidogo hapa na pale. Naam, changamoto ambazo zinawakabili nyinyi katika timu hii ya Kenya mpira wa vikapu ni upi?
Changamoto sana sana tutasema katika Kenya, tutasema kufuatana na timu ya Eagle Wings.
Naam.
Timu ya Eagle Wings ni timu ya kujitegemea.
Naam.
Kwa hivyo sana sana tunatumia wahisani, marafiki, corporates, na unapata kama sasa sisi ni mabingwa Afrika Mashariki ya Kati, tunahitaji kuenda mbele katika ile level ya Afrika.
Naam.
Wakati huu inabidi lazima wahisani waje ndani kabisa, kwa sababu ile ni safari ya mbali na inahitaji pesa.
Naam.
Pesa hizi unapata lazima zitatoka kwa marafiki, makampuni, serikali ikiingilia pia kati.
Naam.
Kwa hivyo inamaanisha hiyo ni changamoto sana kubwa kwetu.
Aha. Kwa hivyo ufadhili nyinyi mara nyingi mnafadhiliwa na watu binafsi. Je, serikali inawapatia fedha zozote za kusaidia kuimarisha mchezo huu?
Hawatusaidii vile vile tungependa, lakini tunajaribu vile tunawezavyo.
Naam.
Marafiki zetu huwa wanatusaidia, tunawapa ma players transport, saa zingine wanataka chakula, saa zingine tunawapa pesa ya hiyo chakula, saa zingine watu tu wanatusaidia, marafiki zetu.
Naam. Naam, kina dada pale pengine mngeweza kutuonyesha kidogo iwapo hasa mchezo huu wa vikapu point ama alama zinapatikana vipi? Na kuna miundo ama style gani gani ama pass gani gani mweza kutumia angalau uweze kupata alama. Pengine ungetuonyesha kidogo.
The main ones si hutumia.
Aha. Cheza atatuelezea kwa sababu ndio mwenye mikrofoni. Naam. Aha. Naam, Evelyn, tuelezee kama anaendelea kutuonyesha.
Lazima kwa mchezo wa basket kuna ile basket yenyewe, lazima mchezaji aweze kumpita yule anayemzuia, defender.
Naam. Naam. Naam.
So in this case lazima tuwe na mwenye anajua kudribble, kupepeta, then awe anaweza kupeana pasi ile itafikia mwenzake, awe amefanya practice enough sana sana kwa kushoot either perimeter ama akiwa mbali tunaita 3 point shooting.
Aha. Naam. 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 Aha.
Lakini si rahisi vile watu watafikiria.
Naam.
Lazima umefanya mazoezi kwa makini sana, maanake ili uweze kuwa bingwa kwa miaka hadi wengine, ikitegemewa pia vile hii timu imekuwa ni timu ambayo imekuwa kwa muda kidogo sana.
Naam. Naam. Naam.
Ili tufike pale imebidi tupate wachezaji wa kujitolelea.
Naam.
Lazima awe makini, apate muda wa kuja mazoezi, na pia ukiona ni kina mama wengine na ni wasichana wengine wanasoma, lazima awe amepata nafasi kutoka kazi, nafasi kutoka shule, na awe amepata commitment.
Aha. Naam. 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 Wanasoma. Naam.
Sasa wakati anapokuja uwanjani, wakati huo anafikiria basketball.
Naam. Naam, tupe basi mbili tatu tukimalizia mjadala huu kwa sasa. Na mtazamaji, basi ni kina dada hao kutoka timu ya Kenya mpira wa vikapu. Tumezungumza hapa studioni kuhusu changamoto na ni muhimu kwa sisi wa Kenya kujitokeza na kuwaunga mkono kama vile tunavyounga mkono mchezo wa soka, mchezo wa raga, ili wao waweze kuimarika kama Wakenya wengine.